Jambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media na karibu kwenye taarifa za sasa. Ruto leo hii ameweza kutoa madai ya jinsi watu walivyotumwa kumkamata huku akifichua mapambano aliyopitia. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya KTN News, Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto aliweza kudai kuwa wawekezaji hao wa kigeni na wa humu nchini wamekuwa wakipitia wakati mgumu nchini kutokana na tofauti za kisiasa. Ruto vilevile alisema kuwa baadhi ya wawekezaji walilazimika kuunga mkono upande fulani ili biashara zao zibaki salama na kuepuka kunyanyaswa na maafisa wa usalama. Rais Ruto alisema kuwa hali ya kisiasa nchini iliweza kuharibu vitega uchumi vyetu na wakati wa uongozi uliopita vilevile ulipitia wakati mgumu sana, huku watu wakitumwa kumkamata kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Ruto alizidi na kuweka wazi kuwa serikali yake haitawahi kuwatia wawekezaji hao mateso na vitisho hivyo. Vilevile, Ruto aliweza kufichua kuwa mipango yake inabakia kuwalinda wawekezaji hao na kuwakaribisha watu zaidi kutoka mataifa ya kigeni. Alisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza Alliance itaandaa mipango yote ambayo itaboresha hali ya uchumi. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, na ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na ujumbe wake Rais William Ruto kupitia kitengo chetu cha comments. Na basi bonyeza alama ya like kwenye video hii kisha ujiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.